Bwana.
Yeah.
Kuna mstari umenikosha.
Upi huo?
Kuna mahali pale unasema jamani wewe ndo wangu.
Mm. Asali wangu ni wewe.
Nimefanya nini? Sio hiyo.
Wapi?
Hebu rudisha nyuma kidogo Chiki, afu nitakwambia ndo hapo.
Yangu ni wewe wapi?
Nyuma nyuma nyuma.
Ndo si pengine mimi siwataki.
Ehe.
Nimefika moyo umefunga.
Wengine siwataki. Nimefika moyo umefunga break.
Si ndio?
Hapo.
Tunaelewa, tunaelewa wote, tunaelewa, tunaelewa.
Chiki, kazi yako ni mziki, naomba upige mziki. Mtego unaotaka kuniingiza siuingii hata kwa bahati mbaya. Wele, karibu sana.
Asante sana.
Ingoma ya Asali umeandika wewe ama bendi nzima?
Ni uandishi wangu lakini kwa kushirikiana na wenzangu.
Wow.
By the way, sio ngoma moja, ni EP ya ngoma 5.
Nafahamu tutafika huko, lakini tumeanza na Asali.
Okay. Sawa.
Wakati unaandika hii ngoma ndo penzi na asali wako lilikuwa limekolea ama namna gani?
50-50.
Sasa 50-50 ukimaanisha nini?
Kwa sababu unajua kama msanii inabidi pia ubebe hisia za watu wengine, si ndio? Kwa hiyo of course inaweza ikawa nilikuwa kwenye penzi na ndio maana nikatoa mistari konki kama hivyo, lakini pia lakini pia kuwawakilisha na wengine katika mahusiano yao na mapenzi yao.
Moyo umefunga break hapo.
Hata wewe dada, by the way hongera sana, nimeona.
Asante. Kwa hiyo hiyo 50 kwa 50 ambayo unasema ni
Yeah. Nimekutoa?
50 ilikuwa inamaanisha story yako ya kweli na 50 sisi mashabiki, sivyo?
Kabisa.
How does it feel kuandika nyimbo ambayo kweli inazungumzia uhalisia wako? Unajua kuna wengine wanaandika ngoma ya mapenzi na wametendwa.
Kwanza inanifanya sijui nisemeje, lakini ni kwamba kuzungumza kitu ambacho unachokipitia ni nzuri zaidi. Hata kwenye kufikisha ujumbe inakuwa rahisi kupokelewa, kwa sababu kitu kikianzia na wewe unakuwa unaweka hisia na nguvu na kila kitu hapo. Kwa hata mlaji mpokeaji ataendana na ile hisia yako.
Kabisa. Jamani, huyu anaitwa Wele kutokea band inaitwa Wele and the Band. Yuko hapa kwenye Buruda Barida, na hivi karibuni bwana bendi yao imeachia EP extended playlist ambayo inafahamika kama The Reason.
Yeah.
Nilitamani muwepo wote bwana. Wenzio wako wapi? Mimi nimewambia watu jamani, hizi ngoma zote tano zitapigwa pale live leo.
Da. Watu samehe tu, tulikuwa tuna mazoezi somewhere, kwa hiyo wamechelewa kumaliza.
Alafu
Mimi kwa sababu nilikuwa niko mitaa huku huku, kwa hiyo niliwaacha wao wanaendelea na mazoezi.
Okay. Nafahamu kwamba unatoka The Mafik pia. Sasa Wele and the Band ni band tofauti na kundi la The Mafik ama wazo lilitokea huko pia?
Yeah, sure. Of course ni biashara mbili tofauti. Moja kati ya makubaliano yangu na uongozi wa The Mafik King Empire ni kwamba nina room ya kufanya vitu vyangu, kwa sababu mkataba, of course hatuna mkataba wa maandishi, tunasema ni oral agreements.
Aha.
Kwa hiyo haunifungi mimi kufanya ya mdomo ya haunifungi mimi kufanya issue zangu nyingine.
Makubaliano ya mdomo. Hii idea ya kuanzisha bendi ilitoka wapi?
Okay, kwenye The Mafik kila mtu ana package yake. Ukimwangalia Hamadai ana package yake kama msanii wa Bongo Flava typically, kwa maana ya kwamba mainstream artist. Ukimwangalia Mixinger ni msanii wa mitandaoni, yani ni katika upande wa mtandao ni mnoma sana. Ukimwangalia Wele upande wa live music ni mnoma sana. Kwa hiyo kila mtu aliamua kuangalia soko lake.
Hebu hold on hapo, tupe hiyo acapella kwanza kidogo.
Ya hiyo asali.
Yaliyomo yamo yote, hata ya asali hata ya nini, lakini sema kwenye live wewe ndio mnoma, tujue hapo kuna AI siku hizi bwana.
Si ndio? And I wish tungekutana mapema, tungejuana mapema, maana moyo ulipata ukilema, vya kutafuna nikatema, sibishi siwezi mimi kukutangaza kwa hadhira, kibiti cha mazi mimi, wote wakasikia, moyo umefunga breki, kwako nimefika, wengine mimi siwataki. Nimefika, moyo umefunga breki, kwako nimefika, wengine mimi siwataki. Nimefika, asali wangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, wapenda nao oh.
Ndo sigea.
Wale una maneno wewe. Ehe, tuendelee pale.
Yeah, kwa hiyo kila mtu aliangalia sehemu ambayo anakubalika zaidi. Mimi background yangu ni nafanya muziki wa live tangu niko chuoni. By the way, nimesoma Tasuba Bagamoyo.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba nimekuwa katika mazingira hayo na kazi zangu nyingi nafanyia Zanzibar. Hizi festivals zote ambazo unazozijua nimehusika kwa namna fulani kufanya fanya.
Aha.
Kwa hiyo nikija issue ya kusema mimi kama mimi au mimi na watu wengine, lazima nijitengeneze kwa namna hiyo. Yep.
Una balance vipi Wele and the Band na The Mafik?
Okay, kwa sababu hata wanasema mipango mikakati ni tofauti, kwa maana kwamba kwa sababu sina makubaliano moja kwa moja na The Mafik, kwa maana ya kwamba maandishi, muda wote nikijisikia kufanya issue zangu nafanya, lakini tu nisiharibu pengine utaratibu, kwa maana ya kwamba kuna project ya group inabidi itoke ya The Mafik, alafu mimi nikawa kikwazo. Kwa hiyo huwa naangalia pia tunasema muda, ratiba inasemaje kwamba wakati huu kuna kitu fulani na kitu fulani.
Ah.
By the way, sisi Wele and the Band tunakuwa tuna kalenda ya mwaka mzima. Kwa hiyo tunajua kwamba Januari mpaka mwezi fulani tunafanya, kwa sababu sisi tunategemea sana high seasons, kwa sababu soko letu liko Zanzibar.
Ah.
Kwa hiyo lazima tunakuwa tuna hiyo ratiba ya mwaka mzima.
Ah.
Yeah.
Inamaanisha nini kumiliki band kwako wewe?
Okay, by the way mimi si miliki, ila tu ni tuseme ni tunamiliki wote.
Eh.
Mimi nakuwa na asilimia yangu kwa sababu kwenye bendi mimi ndiyo mwimbaji, I mean ndiyo lead singer. Kwa hiyo nakuwa na asilimia ya kwangu, alafu kuna asilimia za wale musicians, kwa maana kwamba wapigaji. Kwa hiyo ndo inakuja kutengeneza Wele and the Band.
The band.
Yep, yeah.
Okay. Okay, vyovyote inavyokuwa, lakini inamaanisha nini wewe na kundi lako kumiliki band?
Kwa sababu ya mziki ambao naofanya. Mziki wa live hauendi kupresent peke yako. Mara nyingi lazima utakuhusisha na watu wengine. Sasa imezoeleka kwamba kwa mfano msanii yoyote akitaka kufanya live performances atahaya watu ama hivyo atawachukua atawalipa. Sasa ili isije ikaleta ladha tofauti, kwa sababu unajua kwa mfano labda leo unachukua watu hawa, kesho watu hawa, hawezi kuwa sawa sawa.
Ni kweli.
Sasa ili usibadilishe zile ladha, unatafuta watu ambao unaweza kufanya nao kwa muda mrefu. That's why hata sisi hatufanyi tu kiholela, inatambulika na BASATA na kila kitu. Yep.
Okay. Mapokezi ya The Reason yamekuwa vipi?
Wallahi yamekuwa makubwa sana. Unajua muziki huu una audience yake, unaelewa? Lakini ukiona umekwenda zaidi ya matarajio ni kitu kizuri na ni ishara nzuri sana, kwa sababu kila mtu anakupa comment kwamba da, ngoma fulani noma, ngoma fulani noma, na ukiangalia hata aina ya mazingira ambayo imerekodiwa ni kama ilikuwa ni kama ni performance, yani haikuwa kwamba labda tumeingia studio na nini, tunaondoka ni moja kwa moja.
Kabisa.
Ehe, kwa sababu hata ukiingia YouTube utakutana na video zake ambazo zimekuwa recorded.
Ah.
Kwa hiyo sio watu wengi ambao wanafahamu mfumo ama aina hii ya kurelease ya muziki. Lakini sasa ukiona kwamba watu wengi wamekuwa excited, maana yake ni kwamba kazi imekubali ya kabisa.
Mambo ni mazuri. Na kwa kweli nilikuwa na shauku ya kujua kwamba maandalizi yalikuwaje, ngoma tano kwa aina ya performance ambayo mmefanya. Naweza kusema kwamba nakiri wazi kwamba haikuwa kazi nyepesi na sio kila msanii ama kila band inaweza kufanya hivi.
Kabisa kabisa. 100%.
Mchakato ulikuwaje?
It was not easy kwa sababu unajua mpaka kupata team ya production upande wa sound na upande wa video, kwa maana kwamba media, kuwaweka wote sehemu moja, yani mnaimba na wana capture hapo hapo, alafu wanachukua material na kwenda kueditiwa, is not easy, unanielewa? Kuna kurudia kwa sababu of course mtarekodi, lakini kuna huyu labda alikuwa hana vibe, kwa sababu sasa mrudie wote studio, unaweza labda kurudia peke yako, lakini mkiwa mnafanya sasa as a team, yani inabidi mrudie wote, kwa sababu hakutakuwa na muda mwingine na kuna kurudia tena sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima wote tuwe makini, na kwa sababu kuna kitu kinaitwa metronome, yani watu wa muziki watakuwa wananielewa, yani wote inabidi mpige katika tempo moja. Kwa hiyo ikitokea umedelay bahati mbaya, mkono umefanya nini, au kwenye kuingia mtu baada ya kuroll umeimba vibaya, haurudi peke yako, inabidi mrudie wote tena. Kwa hiyo ilitakiwa ama ilitufanya Tuwe na umakini zaidi ya kawaida.
Ukiacha Asali, kuna ngoma gani nyingine kwenye EP?
Kuna ngoma inaitwa Umebadilika, nafikiri ndio ngoma ya kwanza.
Aha.
Lakini kuna ngoma inaitwa Aye, ni ngoma ya tatu. Kuna ngoma inaitwa Sina, ni ngoma ya nne, na Utaumia ngoma ya tano, na Asali hiyo ni namba 2.
Ah, Asali ndo namba 2. Hiyo Umebadilika ilikuwaje?
Umebadilika.
Asali alibadilika.
Excuse me.
Pole.
Badilika bwana. Unajua kuna ile bwana mtu unamwamini alafu mwisho wa siku anakuja na
Chiki, utatupigia hiyo Umebadilika, eh? Uko nayo sivyo?
Yeah.
Wele, tumeshuhudia makundi mengi hapa nchini kwetu na yanafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Lakini kudumu kwa muda mrefu na kushikamana inakuwa ni changamoto, licha ya kwamba makundi hayo ama bendi hizo zinakuwa zinatupa mziki mzuri na tunaufurahia.
Kabisa.
Unadhani changamoto inakuwa wapi?
Okay, kwa haraka haraka naweza nikasema ni kuna vitu vitatu ama vinne vinavyofanya makundi mengi yanakufa. Jambo la awali ni vision. Of course wote mnakuwa kwenye same track, lakini vision zinakuwa ni tofauti. Sasa mkishatofautiana vision hamwezi kwenda, huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki. Jambo la pili ni issue ya pesa. Makundi mengi hayako transparent. Yaani kwenye issue ya financial utakuta labda yani wanakuambia labda kuna kazi labda ya 600,000 mfano. Lakini kumbe ameenda kuchukua milioni. Sasa ukija ukishajua unaona sasa kumbe mimi nilikuwa natumika hivi. Lakini issue nyingine ni kwamba kwenye hiyo fedha utakuta mtu anaona kumbe mimi nina uwezo wa kwenda kupata hii milioni peke yangu. Kwa nini nang'ang'ania hapa tunapata hii milioni afu tunagawana hela ndogo ndogo. Sababu ya tatu, kundi likiwa lina watoto wa kiume wote au wote wanaume, kitakachoua kundi wanawake.
Hebu nidadavulie vizuri hapo.
Okay. Yawezekana wote mkawa mmeoa. Kwamba isiwe labda kwamba labda huyu labda ana mtu wa kando. Yawezekana wote mkawa mmeoa. Shida inakuja hivi, kwenye kutafuta kuna kitu lazima utakipa muda mwingi kuliko kitu kingine. Tunazungumza sasa issue ya kuprioritize vitu, si ndio? Sasa utakuta labda unatumia muda mwingi ukiwa upo kazini. Labda masaa 19, 20. Alafu yale masaa 4 au masaa 6 ndo unayatumia nyumbani. Shemeji, mke anakuwa anaona kama unamnyima. Kwa lazima kuna namna tu atafanya visanga mwamba, au labda mimi nisitokee kwenye mazoezi au kwenye interview, chochote kile, kwa sababu tu yeye anataka naye apate ule muda. Sasa hiyo imefanywa na huyo, atafanya tena mtu mwingine, mwisho wa siku utajikuta kwenye baadhi ya vitu mnaenda wawili, mnaenda watatu. Nguvu ile inapungua.
Inapungua.
Lakini ukirudi pia kwenye issue mkiwa hamjaoa, labda mnafanana tabia kwamba wewe unapenda totos na unapenda totos, umeenda sehemu binti fulani kamuelewa huyu, at the same time kamuelewa pia na huyu, kwa anapigisha shoti.
Kwa sasa hapo suluhu inakuwa ni nini? Maana mtu akioa inakuwa changamoto kama unavyosema.
Suluhu hapo nafikiri tu ni kupeana tu yani madarasa. Unajua kama mmeamua kwenda pamoja, inabidi mkubali kwamba kuna vitu lazima viende hivi, vingine viende hivi. Unajua kabisa mpenzi wako ni mwanamuziki. Ratiba yake ya kazi iko hivi na hakuongopei, ndio ukweli, pengine anakupa mpaka utaratibu, si ndio? Inabidi uheshimu kwa sababu ndio sababu, I mean ndio kitu ambacho kinachokupa wewe pengine kula
Kwa hiyo kawe kama ka oral contract fulani hivi.
kabisa.
Ah, okay. Mziki wa band unauza kwa kiasi gani? Nataka unipe utofauti kati ya huku bara na Zanzibar. Naona kama watu wengi wanaofanya mziki wa live wanakaa zaidi Zanzibar kuliko bara.
Yeah, kutokana na soko. Unajua Zanzibar ni kitovu cha watalii, kwa hiyo na mziki wa Zanzibar asilimia kubwa ni mziki ambao unahusisha utalii, ni mziki wa kitamaduni.
Utalii.
Unajua mgeni anapokuja anakuwa anataka kusikia kitu ambacho kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo utakuta labda kuna band mfano kuna Sit and the Band ambayo iko Zanzibar inafanya aina yake ya mziki. Then kuna sisi Wele and the Band tunafanya aina yetu ya mziki. Kwa hiyo utakuta tukija huku bara hatuna soko kubwa kwa sababu ya aina ya soko. Yaani kama tu ni kwamba wewe unajua kabisa unauza zako Kariakoo, Makumbusho hapa sasa unafanya nini? Sio, unaelewa? Lazima uende soko ambako lipo. Kwa Kwa hiyo Zanzibar mziki wa live unalipa kutokana na aina ya audience ama aina ya walaji.
Na ufanyaji kazi unakuwaje Wele? Ni kwamba mnakuwa mnaingia makubaliano labda na hotel ama na watu binafsi wanaowaalika ama inakuwa vipi?
Of course kuna makubaliano yale ambayo yanakuwa ni ya kawaida. Kwa mfano mnafanya kazi kwa msimu, sababu kazi nyingi za kule ni high season. Labda mnaingia makubaliano labda na hoteli fulani, bwana, kwa hii kipindi cha high season tutafanya labda kwa wiki labda mara mbili ama mara moja. Lakini kwa wale ambao sasa wamepiga hatua zaidi, maanake kuna kabisa kuna contract za maandishi kabisa. Labda kwa mfano kwa wiki napiga katika hoteli 4. Kwa maana yake mimi najua katika season nzima na hoteli 4 za kupiga kwenye kila wiki. Na katika maandishi kabisa kwamba ndio inakuwa iko hivyo.
Mnakuwa mnaimba kama masaa mangapi? Maana sio mchezo.
Inategemea kwa sababu utakuta mara nyingi inakuwa ni dinner set. Labda ile saa 1:30 mpaka saa 3, saa 4. Yaani sio muda mrefu sana, yani masaa mawili fulani matatu hivi umemaliza yani.
Okay. Ah, nice. Chiki, tupe hiyo amebadilika, asali nasikia amebadilika bwana.
Ngoma ya kwanza.
Kama kinyonga.
Yeah.
Eh?
Hiyo asali hiyo ngoma ya pili.
Sisikii hiyo. Hiyo ni nini?
Okay.
Ndio hiyo.
Yeah. Mini.
Chiki leo alikuwa analia sana na mapenzi, ndio maana nimechagua hii amebadilika.
Oh yeah. Mzee kidogo sauti.
Hapo.
Nilikuamini nikakupa na moyo wangu, siamini nayoona mbele yangu, umekumbwa na nini? Nieleze mpenzi wangu, siamini nayoona mbele yangu, umebadilika, umebadili na maisha haya, yule wa jana sio huyu wa sasa. Kila siku vita haviishi ndani ya nyumba haya, wale wanyama twashindia mchicha. Tell me why unafanya hivyo mpenzi, unajua ya kwamba unaniumiza. Tell me why ndo ubadilike mpenzi, unajua ya kwamba unanionea, macho hayaoni tena, hata mdomo umegoma kunena, kwako mimi sipo tena, kweli ya leo sio yale ya jana. Oh, macho macho hayaoni tena, hata mdomo umegoma kunena, kwako mimi sipo tena, kweli ya leo sio yale ya jana. Ah, mapenzi.
Chiki asije akalia bwana, inatosha Wele. Mtu akitaka kusikiza hii EP anakwenda wapi?
Okay, EP ipo katika digital platform zote duniani, YouTube, sijui Audiomack, Boomplay, Spotify, popote pale ambapo yeye atakuwa anapendelea kusikiliza basi inapatikana hiyo.
Kila mahali. Na itachukua muda gani kusikia kazi nyingine kutoka kwenu?
Okay, kwa muda kidogo sababu inabidi tuipush. By the way, haikuwa target yetu kwa maana kwamba kurelease kwa ajili ya sijui niekeje. Okay, target yetu kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza proper catalog. Unajua unapofanya muziki wa live unategemea kuwasilisha moja kwa moja, kwa maana kwamba hizi festivals. Sasa ili kupata festivals, kuapply na kukubaliwa, lazima uwe na proper catalog. Kwa maana kwamba uwe na at least nyimbo kuanzia 5, lakini pia uwe na biography iliyoshiba, lakini pia uwe na performances tofauti tofauti ili kumshawishi yule mwenye festival yake akuchukue na akupeleke pale. Kwa hiyo our main target ilikuwa ni kutengeneza proper Catalog, kwa sababu band nyingi za mziki wa live huko Zanzibar hazina proper catalog kabisa.
Kwa hiyo mmeichungulia hiyo fursa.
Chungulia kama fursa ya.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.